Sawa sawa, natumai kwamba uko mzima kabisa. Karibu sana katika siku nyingine, katika awamu nyingine, Biblia Wazi Wazi, na mimi hapa Mama Taifa Evah Mwalili, and of course mchungaji, karibu sana.
Bonface Makanda.
Umekuwa vipi?
Amen.
Uko salama?
Sijambo, nashukuru kabisa.
Naona uko mzima, buheri wa afya, Mungu anasaidia.
Haleluya, Bwana ananihifadhi. Amen, amen, haleluya.
Na wewe unapotutazama tunatumai kwamba uko mzima kabisa wherever you're watching us from. Karibu sana. Hii ni Biblia Waziwazi ambapo tunazungumza masuala tu mbalimbali ambayo yanatusumbua katika mataifa yetu, katika jamii zetu, na mchungaji anatuelekeza vizuri kabisa vile ambavyo Biblia inatuelezea. Wakati ambapo unatazama video, tafadhali hakikisha kwamba ume just leave a comment, share the video, share the video, subscribe to our channels, Mama Taifa Evah Mwalili.
Bonface Makanda.
Vizuri kabisa. Haya, karibu sana, karibu sana katika mazungumzo ya leo.
Amen.
Na leo mchungaji, hey, kwa sababu maisha ambayo tunaishi lazima tujiulize tunaishi maisha aina gani?
Naam. Yes. Naam. Mhm.
Unajua, utapata ya kwamba kuna corruption nyingi sana, ufisadi.
Mhm.
Sijui Biblia inatumia neno lipi katika corruption ama ufisadi, lakini unapata kwamba kuna ufisadi mwingi, si makanisani, si katika serikali za mataifa mbalimbali, si hata nyumbani.
Mhm. Naam. Mm. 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 Mm.
Yani corruption kila mahali. In fact unapata ya kwamba kuna watu ambao wamejenga manyumba, wamefanya biashara kubwa kubwa.
Naam. Naam. Naam.
Unajua, wengine tumelea watoto, lakini unapata ya kwamba tumelea kutumia pesa ya wizi, pesa ya corruption, tumejenga kutumia pesa ya wizi, biashara kubwa kubwa kutumia miradi kutumia pesa ya wizi, corruption ile.
Mhm. Mhm. Mm.
Sijui Biblia inatumia neno lipi, labda utatuelezea corruption ni nini hata kwenye Biblia.
Naam.
Biblia inatambua mambo kama haya.
Amen. Kwa hivyo corruption katika lugha ya Kiingereza tunasema my interpretation, yani my word corruption is getting advantage of others through wrong means.
Through wrong means.
Through wrong means.
Aha.
Getting advantage of others through wrong means. Maanake ni kama kutaka kufaidika zaidi ya wengine kupitia kwa njia ambazo si nzuri, kama njia za mkato na vitu kama hivyo.
Ndio. Si nzuri, ndio.
Na unapata kwamba hata katika Biblia pia, Biblia inatuelezea corruption inasimamia mambo gani. Maana corruption inasimamia mambo kama matatu hivi, lakini kwanza tungependa tusome Biblia kitabu cha Tito. Tito sura ya kwanza.
Tito.
Tito ndio Titus.
Okay. Ya Tito niko pale.
Sura ya kwanza mstari mdogo wa 15 na 16 na 15 16.
Sura ya kwanza 15. Okay.
Biblia inasema namna gani?
Inasema hivi, vitu vyote ni safi na hao walio safi, lakini hakuna kitu kilicho safi kwao walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Alafu 16, nia zao pia.
Mhm. Nia zao pia. Naam.
16, wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana.
Mhm. Mhm.
Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai.
Mhm. Mhm. Sasa katika Biblia unapata katika lugha ya Kiingereza inapofika mahali pa waasi na mambo kama hayo inaongea kuhusu kitu kinaitwa corruption. Lakini katika utafsiri wa Biblia unapata kwamba Biblia haikuandikwa kwa Kiswahili. Neno hilo ufisadi limewekwa nje, halitamkwi hivyo.
Fisadi.
Lakini sasa unapata kwamba corruption ama ufisadi, mtu wewe si mfisadi kwa sababu matendo ya ufisadi. Mtu huwa mfisadi kwa sababu roho yake ni fisadi. Unaelewa? Sasa you are not corrupt because of your corruption activities. You become corrupt because your heart is corrupt.
Because your heart is corrupt.
Your heart is corrupt.
Hey, okay, hiyo ni nzito.
When your heart is corrupt, your actions are also corrupt. Na yafaa watu waelewe hivi, corruption iko katika viwango viwili.
Corrupt, yeah.
The corruption of the heart, yani ule ufisadi wa moyo ambao mtu hauoni, na kuna ufisadi wa nje ambao unaonekana.
Wa moyo.
Na sasa katika Biblia inatuelezaje kuhusu ufisadi? Tusome Zaburi sura ya kwanza.
Zaburi.
Naam, Zaburi sura ya kwanza. Kuna jinsi ambavyo Biblia inaeleza kuhusu ufisadi ni nini, ama vitu gani vinaashiria ufisadi. Mahali pale Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasemaje?
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Mhm. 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 Sasa unapata ya kwamba katika Biblia inazungumzia mambo matatu. Jambo la kwanza ni kutembea.
Yes.
Jambo la pili ni kusimama, na jambo la tatu ni kuketi.
Kusimama, Kuketi. Aha.
Kwa hivyo mtu ambaye anaketi pamoja na watu ambao ni sio wenye haki, mtu ambaye anasimama na watu ambao ni wakosaji ama wenye dhambi, na mtu ambaye anakaa Pamoja na wale watu ambao ni mizaha. Basi Sasa huyo ndio corrupt, huyo ndio mfisadi.
Barazani pa wenye mizaha.
Ufisadi inamaanisha unatembea katika njia ambazo sio zenye haki, unatembea katika njia zilizopotofu.
Ndio.
Jambo la pili, unasimama pamoja na watu ambao ni waovu, wanafanya maovu. Jambo la tatu, unaketi pamoja na watu ambao wana mizaha. Sasa hivyo ndivyo ufisadi unaanza. Sasa ufisadi uko aina gani?
Okay.
Naam.
Okay. Sasa tukiwa hapo, kwa sababu sasa tumeelewa vile ambavyo Biblia inatueleza kuhusiana na corruption na ufisadi.
Yes.
Imekuwaje ya kwamba katika familia, katika makanisa, katika serikali, ufisadi unaingia?
Naam. Serikali. Naam.
Unapata?
Naam.
Imekuwaje ya kwamba watu wanakuwa wepesi tu wa kuketi katika baraza la watu ambao ni wenye mizaha? Imekuwaje rahisi ya kwamba you can have such a corrupt heart? Ni kwa sababu gani?
Ni corruption inaanza hivi. Okay, lazima pia tuweze kujua corruption, yani aina ya corruption, aina ya ufisadi.
Yes.
Ukishajua aina ya ufisadi, maana kuna ufisadi ambao uko kanisani na hauko serikalini.
Ndio.
Na kuna ufisadi ambao uko nyumbani, hauko kanisani.
Hauko kanisani.
Kwa hivyo jambo la kwanza kujua kwamba ufisadi uko aina ngapi, nimeipatia kama aina nne hivi. Aina ya kwanza kwa Kiingereza nasema kwamba preferences, ama ufisadi wa kipendeleo, ambaye mtu anatumia njia zote ili apendelewe. Anatumia njia za anatumia mpaka njia zingine za maana ufisadi ni kama kutumia njia za mkato, kutumia uongo, kutumia mbinu ambazo hazifai na kujihusisha na watu ambao hawafai ili upate chenye unataka kwa njia ambayo si haki.
Mkato, ya.
Kwa hivyo unapata kwamba kuna watu ambao wanatumia njia zote. Sasa kuna ufisadi ambao unatumika mpaka wengine wanatumia mpaka uchawi ili apendwe.
Yes.
Hata kuna wengine katika ndoa, kuna mwalimu mmoja akanifundisha akasema kuna jamaa alikuwa anataka msichana mahali, na because alikuwa hajui kuongea na msichana, ikabidi atumie mtu ampe pesa ili akuwa anamtumia message, anamtypia message. Anamtypia message kwa huyo msichana. Sasa unapata huyu msichana akaingia box, lakini walipokuja kuoana, hiyo mistari ambayo msichana alikuwa akipokea pokea mara kwa mara Akaikosa.
Akaikosa.
Yaani kumekuwa na njia ya uongo. Ni kama kwa mfano unaenda kuomba mtu nguo kwa sababu unaenda kuwakilisha mahali fulani.
Yeah.
Alafu kwa reality unapata kwamba hiyo nguo ambayo ulitumia hata sio. Kwa hivyo unapata ufisadi na kwa hivyo unakuwa mambo kama hayo. Kwa hivyo kuna ule ufisadi wa preference ambao mtu anafanya sababu anataka kupendelewa.
Yes.
Ufisadi aina ya pili ni ile tunaita power. Unatumia njia zote uue hata uue ama uondoe watu wengine ili ubaki mamlakani ikuwe ni wewe ndio unaonekana.
Ni wewe peke yako.
Hiyo pia ni ufisadi. Ufisadi wa tatu ni ile tunaita payment, ile ambayo wakati wa malipo unatumia njia zote ili wewe unalipwa bora kuliko wengine, ili hali haustahili hivyo. Unapata kama tenda kama zile za serikalini, unapata mtu ameandikishwa tenda, amelipwa, amefanya kazi fulani amelipwa, na kumbe hakulipwa. Ni kama ile tulikuwa nasikia wakati fulani mtu analipa, mtu ananunua kalamu za kutumika kwenye bunge.
Ndio.
Alafu hizo kalamu baada ya muda kidogo wanasema wanahitaji kalamu zingine. Sasa badala ya kwenda kununua kalamu zingine, zile kalamu zilitumika tu zinapakiwa vizuri, zinatolewa nje, zinarudishwa tena, zinaingizwa, ni kama zinakuwa received.
Yes.
Alafu zikireceiviwa analipwa. Ili hali ni ufisadi umetumika mahali pale, analipwa pesa, anakula pesa ambazo kihalali si zake.
Kweli kabisa.
Na hastahili kukula hizo pesa. Ya mwisho ni ile privilege ama kutunukiwa. Yaani unapata mtu kama tenda. Siku hizi inasemekana katika sehemu mingi unapoenda kupeleka tenda ama unataka kuapply kitu, wanakuuliza swali, jina lako la mwisho ni nani? Ama wanakuuliza umetumwa na nani? Ama wanaulizwa unajua nani hapa?
Aha.
Sasa nikaambiwa hivi, kuna mtu ambaye alienda tenda ya kazi na wote walikuwa wamefanya tenda iko, na hiyo tenda ilikuwa inakuja kama milioni 20 hivi. Lakini wakauliza, explain hizo milioni 20 vile umefika. Mmoja akasema milioni 20 tumenunua vitu hivi, tutatumia hizi, tutalipa watu hizi. Mwingine akauliza, mwingine akasema mimi kwa hizo milioni 20 mniongezee 10, maana mimi nitafanya hivi na hizi nita maintain kwa mwaka mzima na hii nitafanya hivi. Na mwingine hakufanya hesabu.
Ndio.
Alikuja akasema nyinyi mnipe milioni ngapi? 60.
Yeah.
Wakamuuliza wewe hata hujafanya hesabu, milioni 60 umefika namna gani? Akasema hivi, kwa hizo milioni 60, milioni 20 tutapatia yule jamaa wa kwanza tufanyie kazi. Milioni 20 nitakupa wewe, milioni 20 ni zangu. Yeye akapewa tenda.
Oh.
Akapewa tenda.
Amegawa vizuri.
Amegawa vizuri. Ni kwa sababu alipoongea Alihusisha yule ambaye ni kama interview ama muulizaji, akahusishwa mahali pale.
Ndio. Mm.
Kwa hivyo ilianza namna gani?
Mhm. Mm.
Corruption inaanzia mpaka pale nyumbani.
Mm.
Na inaanza namna gani nyumbani? Inaanza na vitu vidogo. Kwa mfano, kuna kitu ambacho tunapenda kufanya kama familia na watu wanaona ni kama ni mzaha.
Mhm. Mm.
Unaambia mtoto wako, "Toto, usichokoze mtu, nikipata hujachokoza mtu nitakubuyia sweet."
Mm. Mm. Yes.
Ufisadi umeanzia hapo. Maana umeambia mtoto asifanye chochote kwa sababu gani?
Mhm. Mm.
Utampa sweet, utamhonga.
Mm. Yeah.
Hiyo ni kumhonga.
Ni kumhonga kweli.
Ni kumhonga.
Yeah.
Unamwambia ukiwa mtoto mzuri nitakupa.
Mm.
Okay, kwa njia nyingine una appreciate mtoto wako.
Mm. Mhm.
Anytime you appreciate your child, he should never have a tag.
True. True. True.
Mtoto wako hastahili kujiandaa kupokea chochote kutoka kwako ikiwa na tag, ikiwa na kitu kama nakupa hii kwa sababu hii.
Mm. Mm. Yeah.
Kama ama unamwambia ukifanya vizuri shuleni nitakubuy.
Mm.
Mtoto anatakana ajue ni jukumu langu kufanya vizuri shuleni.
Uh-huh.
Kwa hivyo chochote ambacho mama ama baba ananipa ni kama upendo wake kwangu na sio tag kwa sababu ya kile nimefanya.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo unaona nyumbani tunaanzia mahali pale.
Kwa hivyo wakati ambapo unaambia mtoto ya kwamba ukifanya hivi na mimi nitakupatia hii, ama kimbia kwa duka uniletee hii na mimi nakupatia hii, hongo inaanza hapo, corruption inaanza pale.
Naam. Na mimi nitakupa hii. Ehe. Exactly. Hiyo ni hongo. Corruption imeanza mahali pale.
Why?
Na hata katika ndoa unapata mama anaambia mzee wake, kama unifanyii kitu fulani na mimi naweka mlango kafuli.
Mm. Mm. Mm.
That is corruption and witchcraft at the same time.
Yes. And witchcraft.
Yeah, witchcraft unajua ni nini, dadangu? Is when you try to manipulate someone's mind to work the way you want for your favor.
Yes. Mm.
That is witchcraft.
Mm. Mm.
It's wickedness.
Yeah.
Alafu kitu kingine, unajua watu hawajajua mambo ya witchcraft.
Mm.
Witchcraft maana yake ni kitu ambacho kinaweza kutembea.
Mhm.
There's not a craft.
Mhm.
A craft ni kama ndege kwa mfano, craft, aircraft inaweza tembea, inaweza paa, inaweza enda mbali na inaweza land.
Mm. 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 Mhm.
Witchcraft, mambo mabaya, wickedness ambayo inaweza toka hapa na iende ifikie mtu mwingine kule na ifike na iland.
Yeah. Mm. Mhm. Iende huko. Ehe.
Sasa unapata kwamba unapotumia njia yote kama msumeno, kama tag, unashika mtu hivyo, corruption inaanza mahali pale.
Yes. Mm.
Na sasa unapata kwamba wakati tunatumia wrong means ku achieve certain things, we create that thing called corruption.
Mhm. Mhm. Yeah. Mm.
Sasa corruption ikishatoka pale, wakati familia iko corrupt, what do you expect?
Mm.
The church becomes corrupt.
Mhm. The church. True.
Na hapo ndipo unapata sasa hivi inakuwa very difficult to handle things in the church because how is corruption brought into the church?
Mm. Mhm.
Inaanza hivi. Corruption inaanza hivi kanisani ya kwamba tunafundisha wrong doctrine.
Mm.
We doctrinate people wrongly because we want their issues to fit into what we want.
Mhm.
Sasa unapata tunawafundisha wrong injili potovu.
Mhm.
Saa zingine injili potovu ni sababu labda ni injili ya kutoa pesa, natumia mbinu mbaya, ni kwa sababu baada ya hayo yote ni sisi tunataka kupata hizo pesa na watatoa kabisa.
Mm. Mm. Ndio, ndio. Mm. Yeah. Na watatoa kabisa.
Kwa hivyo unapata hiyo doctrine mbaya imeanza ni kwa sababu gani?
Mm.
Ni kwa sababu ilianzia nyumbani. Kwa hivyo nyumbani wamejua njia za mkato za kupata kile unataka.
Yeah. Mhm.
Hivyo basi inabidi hata kanisani tutumie njia zote.
Mm. Mhm. Za mikato.
Hata mtu akitenda dhambi hawezi kukemewa.
Mm. Ndio.
Mtu akija kanisani kwa sababu ana pesa, tunapewa kiti, anapatiwa position, title kanisani.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Unapata mtu ambaye hata hana chochote, hajui chochote, but kwa vile anatoa pesa anapewa uongozi.
Mm. Yes. Mm.
Reason, corruption imeanzia mahali pale, lakini nyuma ya hayo maneno kuna kitu personal tunataka kubenefit from that.
Yeah. Mm. Wow.
Na mwisho kabisa unapata kwamba watu hawa wakishatoka hapa wanaingia serikalini.
Serikalini.
Sasa ile doctrine ambayo wamejifunza serikalini ya kwamba huwezi pata kitu pasipo kupitia hapa, wanaibeba, wanabeba maadili hayo yote wanapeleka mpaka serikalini.
Hapo sasa. Mm. Ndio. Ndio.
Sasa unapata ilianzia nyumbani, ikafika kanisani na pia ikafika wapi?
Yes. Ikaingia kanisani. Aha. Serikalini.
Serikalini. Sasa inakuwa serikali inatusi kanisa, kanisa nalo linatusi familia.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa familia haiwezi ikakemea kanisa na kanisa haiwezi kemea serikali, ni kwa sababu tayari wale watu ambao ni wafisadi serikalini ni waumini wa haya makanisa hapa, na sio waumini tu, pia ni viongozi upande huu.
Mm. Mm. Mhm. Serikali. Mm. Very true. Very true. Mm. Yes.
Unapata maadili yote na kanisa sasa linakuwa limeharibika.
Mm. Tuko kwenye shida.
Tuko katika taabu, ni pabaya, si pazuri.
Hapo ni pabaya. Ninaona vile ambavyo inasonga kutoka familia, inaingia kanisani, inaingia kwenye serikali, inarudi sasa kwetu.
Naam, exactly, inarudi mpaka kwetu sasa.
No wonder wanasema ya kwamba kupambana na ufisadi Ni kazi ngumu.
Naam, Inataka kujitolea kwanza, jinsi ambavyo tutakuwa tunaongea sehemu ya pili kuhusu jinsi ya kudeal nazo. Si ngumu na pia si rahisi, lakini ukweli ni kwamba kuna uwezekano wa sisi kuishi pasipo ufisadi. Unaenda kununua kitu, muhindi anakuambia hii kitu ni shilingi 200, ukitaka receipt. Lakini kama hutaki receipt, shilingi 50. Because haja yako ni hiyo kitu, sio receipt. Unaamua kununua shilingi 50 bila receipt kuliko kununua shilingi 200 na receipt.
Na nataka pia tukirudi katika kipindi kijacho, tutaangalia hata na effects na consequences. Unajua consequences za mambo kama haya wakati ambapo tunakaa katika ufisadi.
Ni nini?
Asante sana mchungaji.
Amen.
Thank you so much. Asante sana, barikiwa kabisa. Endelea kutazama video hii, endelea kushare. Unaposhare pia subscribe katika channel zetu, yangu ikiwa ni Mama Taifa Evah Mwalili, Kabisa kabisa.
Bonface Makanda.
Basi uwe na wakati mzuri, tutaonana baadaye.